إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر
الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر
كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده وصدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
اللهم صل على
سيدنا محمد سيدنا محمد
وعلى آله وعلى أصحابه
سيدنا محمد سيدنا محمد سيدنا محمد سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا.
وعلى ذريته وعلى أزواجه وعلى أنصاره.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'mati al-Islam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil ba'th wan nushur, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Islamu tuliohudhuria katika hafla hii fupi ya makabidhiano ya jengo hili la msikiti, kwa kweli ni katika mambo mazito na katika mambo makubwa, kwa sababu ni dhima kubwa aliyojenga msikiti huu. Anasema akamaliza, jukumu lake lilikuwa ni kujenga, alafu anasema na ukabidhi Sheikh Baluza, utajua wewe la kufanya, tayari ni nini? Ni dhima. Maana yake kheri itaendelea kuwepo kama msikiti huu utafanyiwa ibada, na dhima itatuangukia na kuniangukia kama msikiti huu hautafanya ibada ndani yake. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape taufiki Waislamu wanaishi katika eneo hili waweze kushirikiana nasi kuipokea dhima hii. Mwenyezi Mungu tunamuomba awaghafirie madhambi yao mashehe zetu na awaghafirie madhambi yao wazee wetu waliotangulia mbele ya haki. Lakini kila mmoja kati yenu mlioko hapa, Mwenyezi Mungu akuondosheni matatizo mlionayo. Mengine huwa yanatokea si kwa sababu ya muujiza. Haya yote yanarejea kwenu nyinyi viongozi mnaonifuata mimi, waandamizi wangu, viongozi wa kamati zangu za Masjidi Mufti Simba na viongozi wa halmashauri ya mtaa, kwa ushirikiano mnaonipa na kwa ushauri mnaonipa na moyo mnaonipa, ndio unanifanya nionekane mtu bora kuaminiwa katika vitu kama hivi. Na kama mngekuwa hamna ikhlasi katika ushauri wenu kwangu, mimi na nyinyi wote tungeonekana ni watu wa ovyo katika ardhi hii. Lakini kwa sababu ya ikhlasi zenu Na kwa sababu ya kuona mnafanya hili kwa ajili ya maslahi ya dini, basi kila mmoja hutoa wazo lake likafanyiwa kazi, ikaonekana mimi ninafanya, kumbe wafanyaji wapo, mimi ni mtekelezaji tu katika haya yote. Kwa kweli nikushukuruni sana kwa wema mnaoonyesha kwangu mpaka kufikia hatua ya matukio yanaendelea. Mungu akulipeni kila la kheri. Ninaomba tuendeleze ushirikiano katika hili na maeneo haya, tunahitajika tufanye kazi ya ziada. Sheikh Mazrui ametukabidhi, hii ni dhima kubwa, ni dhima kubwa. Kama nilivyozungumza mwanzo, alikusudia aje nikabidhi faili la dokumenti zote za hapa nyumbani. Ilikuwa siku ya Ijumaa asubuhi saa 3 anakuja nyumbani, anataka nikabidhi faili ya umiliki wa maeneo yote haya, kwamba na ukabidhi wewe mwenyewe utajua la kufanya. Na mimi nikaona hapana, mimi si kama mimi, ila nina wenzangu ambao ni vyema kheri hii tushiriki nao, lazima washuhudie jambo hili. Kwa hiyo tangu alipojenga msikiti huu mpaka kufikia hatua hii, ukija kumwangalia Bwana Mazrui, yeye ni istiqama. Angeweza kuchukua msikiti huu ukawa chini ya mamlaka ya istiqama, alikuwa na uwezo huo, lakini muda mrefu amekaa. Ukiuona msikiti huu si kwamba umekwisha jana au juzi, leo ndio tunafungua, inaonekana ni msikiti wa muda mrefu. Alikuwa anaumiza kichwa, nifanye nini? Kakaa na wazo hili muda mrefu, limemsumbua limemsumbua mpaka kufikia hatua siku ya Ijumaa asubuhi anakuja nyumbani kunikabidhi. Nikamwambia Sheikh, usiwe na haraka, tuvute subira, hili jambo la mimi na wewe ni la mimi na wewe, lakini madhali jambo hili ni la watu, basi lazima watu wawe mashuhuda katika hili. Hatimaye ndio leo hii tumekutana kwa ajili hiyo, na kama tumekutana kwa ajili hiyo, yeye kama yeye alinipigia simu jana akaniambia ana dharura, na tumwombee dua Mwenyezi Mungu amjalie dharura yake iliyompeleka huko, Mungu aondoshe mitihani hiyo. Aliniambia kwamba ana ploti yake kule alinunua ya sehemu ya madini. Sasa kwa kipindi hichi yuko huku, pakaonekana kuna mazingira watu kutaka kuingia katika eneo lile, ikabidi aondoke aende kwa ajili ya kuhama. Sasa Mwenyezi Mungu amsimamie ili haki yake aipate. Najua akifanikiwa katika haki hiyo kwa nia hii na hili alilofanya, na kwa kuwa ni mtu wa kheri, tunaamini kheri nyingi zitaendelea kupatikana nyuma ya mgongo wake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amkunjulie na msimamie aweze kupata haki yake. Lakini ni vizuri kabla sijaendelea na chochote, nilimwambia tunakwenda, lakini nitapenda useme na ndugu zako wasikie kauli yako, ili na wao wajiridhishe moyo wako wa kupenda kheri mpaka kuja kufikia hatua ya kazi hii uliyoifanya na kuikabidhi kwetu. Waislamu watapenda wasikie jambo hili na uzito wake kutoka kwako. Akishasema yeye tayari, na mimi nitajaribu. Naam, asalamu alaykum. Hali yako Sheikh? Kheri bwana, hapa tupo msikitini na tupo na waumini. Nilipenda na wewe kama wewe Sheikh Mazrui, Waislamu wapende kusikia sauti yako, unasema nini juu ya jambo hili inshallah. Karibu. Naam, nakusikia Sheikh. Naam. Naam. Naam.
Naam.
Kazi zote zinahusiana na msikiti huo atazisimamia Sheikh Abubakar, chini ya mamlaka yake.
Naam. Naam. Naam.
Kuanzia kata hadi kutenga kwa mtu yeyote yule, hata kwa wale ambao wanakopa umeme pia watakuwa wale wataingia kama waumini wa kawaida.
Naam.
Lakini kazi zote ndani ya Sheikh, ndani ya mtaa ambazo zinasimamiwa na Sheikh Abubakar Khamis.
Naam.
Sio zaidi ya hapo.
Inshallah tunakushukuru Shekhe, nafikiri Waislamu wamekusikia.
Naam.
Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri.
Amina inshallah.
Inshallah tunashukuru.
Shukrani sana.
Nafikiri haya aliyasema ndio aliyasema nyumbani kwangu, na mimi nikasema dhima hii isiwe ya kwangu peke yangu, iwe ni dhima ya sisi sote, tubebe jukumu hili, kwa sababu hii ni nyumba ya Mwenyezi.